Nikupigie song, niko na song imekuja. Inaitwa hivi. Ati ninakupenda mpenzi wangu. Achana na wao, Fatuma, achana na wao wanaokupa kwa vibaya, unaposema kwa vibaya. Baby.
Vipi baby?
Unanishtua kweli kweli.
Samahani sana baby, kidogo nilikuwa nimezama kwa mawazo fulani.
Nimekuja, nilikuwa nafanya collab na Beyonce. Nimekuja speed nyingine hujawahi ona.
Pole sana baby, lakini nilikuwa nimekupigia simu hapo awali, manake nilitaka uje, lipo suala nilitaka tuzungumze kati yako mimi na wewe, na hilo suala ni muhimu sana.
Swala gani tena? Kama uko na tatizo niambie. Lakini ninavyokuona sijui figa yako inaenda kubadilika. Juzi nilikuona ukiwa na figa 8, saa hii nakuona ukiwa na figa 8 ya damu. Ni nini una? Nimekuspoil na mapenzi ukaanzia sijui kwa mrembo na kunenepa ama ni nini?
Baby, sijakataa baby, unanipa mapenzi na nayafurahia sana, lakini lipo jambo nataka tulizungumze, swala nzito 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 sana.
Unajua mimi nakupenda. Nilikupenda kitambo. Wewe ni mpenzi wangu wa kwanza, mimi sitawahi kuacha. Shida ikuje na shida yako ni yangu. Ufahamu mpenzi?
Baby, unanipenda?
Nakupenda hadi kuliko nyama choma.
Asante baby, lakini una uhakika nikisema hili jambo bado utaendelea kunipenda?
Sema, unanichoma moyoni. Seme.
Baby,
Niambie.
kama ulivyosema
Na.
baby, nina ujauzito. Yaani namaanisha
Hey! What is that? Uko na nini?
baby, nina ujauzito. I mean, umenipatika mimba baby.
Haya, haya, haya. Wakati Kenya inasota naona fikiria tu kupachikwa mimba. Nikuulize tu. Mimba ni yangu ama ni yako?
Mimba ni ya kwangu baby, ila hiyo mimba nimepewa na wewe hasa.
Kwani siku hizi unapewa kama ATM? Hey! Sisi amini. Wewe ndiye mjamzito, si mjamzito. So maisha ni ya bora uhai.
Baby, tafadhali nishakueleza ili swala nataka tulitatue mimi na wewe, tujue jinsi tutakavyomlea mtoto wetu wewe na mimi.
Pulo pulo. Mimi na wewe, si ndio?
Ndiyo baby,
Nikikupenda au kuna vitu kama mimba. Sasa hivi tumeanzia kukupenda, umesema tumepata mimba. Sikupenda mimba, ni wewe nilipenda, wasikiza?
kama ulinipenda baby, hivyo inamaanisha mpaka ukipende hiki kiumbe kilicho ndani yangu.
Hapana, wewe ndiye napenda, sipendi kiumbe kama.
Baby, tafadhali nakuomba, sitaki vurugu baby, naomba tuzungumze mimi na wewe.
Niambie. Nini wewe mtoto wewe yatima wewe, unaniambia nini?
Hai, mimi ni yatima baby, lakini uliponipenda kumbuka enzi zile tulitumia kula kucheza pakacha pamoja, kula pochopocho pamoja, lakini uliniahidi hutaniacha kwa lolote.
Aidi ni wewe na watu wenu. Mimi sijui kitu kama hiyo. Mimi kama unajua, mimi ni msanii. Mimi niko nafanya collab na watu kama Beyonce, Rihanna, au ndio mimi ligi yangu. Wasichana yani warembo. Wako na klasi ya majuma mzee, unacheki. So tafadhali ligi yako ni wale watu wanachomanga mahindi hapa makutano. Niko serious.
Yaani baby, hivi tukiwa kitambo kule, kumbuka kule beach Delphin, tukicheza pakacha pamoja, unaniahidi mimi mrembo, hivi leo unakuja kuniambia ligi yangu ni akina Brian kula kuchoma mahindi. Ah, baby siamini.
Wacha nikwambie, yo ahidi yako karanga na utafune.
Baby, sikutarajia haya, lakini nakwambia ukweli, Nina kiumbe na hichi kiumbe ni chako, nataka tukilee, wewe ukuwa baba yake.
Swali moja, swali moja. Ulikuja chuo kusoma, si ndio? Sasa hiyo umepata mimba. Mimi nataka kuendelea masomo yangu. So, enda ukalee watoto huko.
Hivi mimi baby mwenyewe ninataka niendelee masomo yangu, sina kazi, sijui nitawaeleza wazazi wangu vipi baby, sijui naenda wapi, nitaanza wapi.
Furahia umepata mimba wewe. Kunao wanatafuta mimba wataipata.
Nashukuru sana baby, lakini nakuahidi baby, hii mimba mpaka uwe responsible. Tafadhali nakuomba.
Mimba. Unajua mimi nikujia certificate, wewe ulikujianga mimba. Unaona umepata wewe chako. Tafadhali. Masomo si yako, tafuta masomo. Masomo si yako, wewe umepata mimba. Wewe enda tu. Usinisumbue, usiniharibie jina manze. Unaharibu industry yangu wewe. Wewe ni mtoto yatima, akili hauna, nywele uko nazo lakini ufikirii. Huwezi kwa kila unaona? Angalia hizi nguo umevalia. Angalia hizi nimevalia, tunafanana kweli? Fikiria sana.
Sikiza mwanaume ukuambie, na nishakueleza kama mimi sina akili, wewe basi wewe ni pumbavu. Maanake kama ungekuwa na akili ungenipachika hii mimba. Na kwa hivyo, kwa taarifa yako, ukubali usikubali, hii mimba utaitunza, upende usipende.
Haya ya, unajielewa wewe kweli wewe?
Kuelewi, lakini jishi ya kueleza hii mimba mpaka uitunze.
Do you know me? Do you know me? Eh? Do you know me well? Eh? Ama ni
Naomba uzungumze Kiswahili, maanake kimombo ndio sikifahamu vizuri, lakini naomba uzungumze Kiswahili.
masomo naona masomo hauna kwa kichwa chako wewe. Wewe unafaa kuwa ulitokea darasa la 7 wewe hata. Ikibamba sana wapi? Unasikiza? Usiwahi pigia simu tena, namba yangu ufute ama uitumie kufagia nayo, usiwahi nipigia simu. Cheza na ligi yako, unasikia? Watu wako ni watu wa mitura, sawa? Kwa baba.
Wapi makofi yao pale?
Hivi mimi mwanaume akaja akanichanganya, akanidanganya, akauteka mtima wangu, hivi leo anataka kunimwaga? Sitokubali. Kama Zari alimwaga Diamond, Diamond akamnyamazia, mimi sitokubali mpaka mwanaume uchukue jukumu la kwako, na kama umeniharibia maisha ya kwangu, wallahi billahi mpaka ya kwako yaharibike.